Ambapo hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Katunoi, Baringo ya Kati, baada ya watu wawili kuuawa kwa kufumwa mishale kutokana na mzozo wa ardhi. Inadaiwa Alexander Kipchumba aliyovamia kwa mshale kakake mkubwa na wifi yake akidai kwamba kuna njama ya kuuza kipande chao cha ardhi.
Wakazi wa kijiji cha Kapkelwa wametamaushwa na mauaji ya kinyama wapendwa wao wawili kufuatia mzozo wa ardhi. Inadaiwa Alphonse Kipchumba na Melvin Rotich walikumbana na mauti baada ya kufumaniwa kwa mshale na Alexander Kipchumba. Inasemekana Alphonse alifia papo hapo ilhali Melvin alifariki akikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Baringo.
Kustuka saa hii tumestuka, sijawahi sikia mtu mwenye anaua watu wawili kwa dakika, na iko masaa yote karibu masaa 3, masaa 4 hatujaona ile serikali kimefanya.
Ni uchungu, ni uchungu sana. It's very painful having to lose somebody who people we have been close to.
OCPD wa eneo hilo anasema mshukiwa yuko mikononi mwa polisi huku uchunguzi ukiendelea.
Alikuwa na ndugu yake wanapigana, alipigania ndugu yake anapigania shamba apatiwe ause. Akasema ya kwamba nataka apatiwe mahali yake ause na atumie, lakini kwa sababu wazazi wao kabla wage waliwaambia shamba iweze ikauzwa, ile kitu mtu asafanya ni kutumia tu kulima, lakini si kuuza, walimkataza.
Wakazi wanasema kijiji cha Kapkelwa kimekuwa kikiripoti visa vya mauaji mara kwa mara, ila kutokuwepo kituo cha polisi karibu kumechangia pakubwa uhuni unaoshuhudiwa. Wakazi wanaiomba serikali kufanya hima na kuimarisha usalama eneo hilo. Mili ya wawili hao imehifadhiwa chumba cha maiti cha hospitali ya rufaa ya Baringo huku uchunguzi ukiendelea. Kaltun Jama, NTV.